Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, mkopo kutoka mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD wabadilisha maisha ya wakulima wadogo nchini Misri. Na kijana mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC atumia muziki kupaza sauti ya upendo na amani kwa ukimbizini nchini Uganda.
Kia Mungu majini bo ah. Yeah, ah.
Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Lebanon kuangazia harakati za ILO za kuboresha mazingira ya kazi wakati wa kilimo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2022 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mkopo uliotolewa na mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD nchini Misri umekuwa na manufaa makubwa kwa wakulima wadogo na kutengeneza maelfu ya ajira mpya, hali iliyofanya mpaka bodi tendaji ya IFAD kufunga safari mpaka nchini humo kujionea wenyewe. Arnold Kayanda anakuletea taarifa kutoka kwa wakulima wadogo wakieleza namna maisha yao yalivyobadilika.
Taswira ya shamba kubwa lililosheheni ukijani si tu kwa sababu ni la mboga mboga, bali shamba hili linaonekana linatunzwa vizuri na wakulima wake. Hemi, Naji na Mahamud ni wakulima wadogo wa mboga mboga katika eneo la mkoa wa Behera nchini Misri.
لان احنا كنا من قبل كده كانت معظم المحاصيل بترتمي.
Hemi Abdel, mkulima wa matunda aina ya strawberry, anasema tulikuwa tunatupa mazao yetu mengi. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao miaka 4 iliyopita. Hawakuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha kwa kuwa mazao yao mengi yaliishia katika soko la karibu na wanapoishi, na mazao mengine yakioza na kutupwa kwa kukosa wateja. Lakini sasa mazao yao yanauzwa ulimwenguni kote. Mafanikio haya chimbuko lake ni mwaka 2017 baada ya mradi wa Prime unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kuwaunganisha wakulima hao wadogo na kampuni kubwa ya usafirishaji wa kilimo ya nchini humo ya Belco.
بالنسبة
Naji Ahmed, mkulima wa vitunguu, akieleza namna kampuni hiyo ilivyowapa mbegu bora, pembejeo na hata wakipatwa na shida basi wamekuwa wakipiga picha tu na wataalamu kuwashauri dawa gani watumie kutibu mazao yao.
للبصل جابوا لنا شتلات بصل جيدة جيدة.
Wajumbe wa bodi ya IFAD walipotembelea kiwanda hicho cha Belco walielezwa na meneja wake kuwa mkopo wa zaidi ya dola nusu milioni uliotolewa kwao waliuwekeza vizuri kwa wakulima na sasa wanafurahia matokeo yake, kwani soko la nje limeongezeka maradufu.
احنا عمر شركتنا ما شاء الله وصل 28 سنة في مجال تصدير المحصولات الزراعية الخضار والفاكهه.
Tunafanya biashara ya mboga mboga na matunda kwa zaidi ya miaka 28 na IFAD walivyotuletea wazo la kushirikiana na wakulima wadogo tulilifurahia sana.
فلما اتعرض علينا فكرة ان احنا نتعاون مع صغار المزارعين من خلال مشروع برايم، حبذنا الفكرة وحبينا نتعاون معاهم.
Ingawa kiwanda hicho kina zaidi ya hekari 1000 wanazolima wenyewe, lakini sasa wanawategemea kwa kiasi kikubwa wakulima wadogo kuleta mazao ambayo wanayauza kwenye masoko yao ya ndani na nje ya Misri.
Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja Mataifa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA umefadhili ukarabati wa dampo la kutupia taka kwenye mji mkuu Bangui kama njia ya kulinda mazingira sambamba na kuboresha maisha ya wakazi wanaozunguka dampo hilo. Taarifa ya MINUSCA inayosomwa studio na Happiness Pallangyo wa redio wa shirika Radio Uhai FM kutoka Tabora nchini Tanzania inafafanua zaidi.
Katika kitongoji cha sita kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, ndiko kunapatikana dampo hilo lenye ukubwa wa hekta 3.7 ambalo ndiyo eneo kubwa zaidi la kutupa taka jijini humo. Kazi ya ukarabati wa dampo linaloendeshwa na jiji la Bangui imeanza mwaka jana wa 2021 kwa lengo la kuhakikisha kuwa linakidhi viwango vya kimataifa. Ukarabati ukifadhiliwa na MINUSCA na kutekelezwa na Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Utekelezaji wa Miradi UNOPS.
La première attente, c'est de voir justement l'amélioration de la gestion des déchets solides pour la ville de Bangui.
Sahoni Fulani, mkuu wa mazingira MINUSCA, anasema lengo la kwanza ni kuboresha mazingira ya utupaji wa taka ngumu Bangui, kwa sababu ni dampo pekee linalopokea taka za jiji la Bangui na pia MINUSCA.
Parce que c'est le seul site qui reçoit les déchets de la ville de Bangui et c'est ce seul site qui reçoit aussi tous les risques liés à la gestion des déchets, également réduire l'impact environnemental de la mission par rapport justement donc aux déchets solides.
Pili ni kunufaisha wanajamii kwa kuepusha utupaji hovyo wa taka ngumu. Mradi huu ulihusisha uhamasishaji wa jamii, ujenzi wa mabwawa ya kuchujia maji taka sambamba, ujenzi wa visima vitatu vya maji na Ukarabati wa barabara ya kwenda kwenye dampo. Nasise Mbomese ni msimamizi wa dampo la Kolongo.
On ne peut pas déposer n'importe quel genre de déchets dans la décharge parce que ça peut faire des pollutions.
Huwezi kutupa kila taka kwenye dampo kwa sababu hiyo italeta uchafuzi. Sisi tuko hapa kuthibitisha taka zinazoletwa na magari.
Donc nous sommes là, nous vérifions d'abord pas permis dans la décharge.
Kama haziruhusiwi, tunalirudisha. Mfano, taka za hospitali, za sumu na zile za viwandani haziruhusiwi.
Les déchets toxiques également ne sont pas permis, même les déchets industriels, pas permis.
Mradi huu uligharimu dola zaidi ya milioni 2.8 za Kimarekani. Umewawezesha pia watendaji kupata mafunzo ya usimamizi wa taka, vifaa vya kujikinga wakati wa kushughulikia taka, huku wakusanya taka nao katika jamii wakipata kipato kwa kusomba taka na kupeleka kwenye dampo. MINUSCA inasema pamoja na kupatia jamii eneo la kutupia taka, pia utaepusha jamii na magonjwa kama vile malaria na kuhara.
Na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuwa nchini Lebanon kuangazia harakati za shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO kuwapatia wakulima nyumba za kijani za kuzalishia mimea au greenhouses. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, halikadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Nchini Uganda, wakimbizi vijana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao sasa wanaishi kwenye kambi ya Kyangwali wameamua kutumia vipaji vyao ikiwemo vya uimbaji na hata kutoa huduma za urembo kwa wakimbizi wenzao kama njia ya kujipatia kipato na kuondokana na umasikini na wakati huo huo kusambaza amani na upendo. Ni kwa vipi basi? John Kibego, mwandishi wetu wa Uganda, ana maelezo zaidi.
Ujambo kakangu, unajitambulisha, unaitwa nani?
Jam sana. Kwa majina mi naitwa kwa Idi Nasibu Davis, ila kutoka hapa kwa Kilima Kavule pia.
Idi Nasibu Davis, kutoka wapi? Nyumbani ni wapi ulikotoka?
Mina kutoka kufika kwa Uganda hapa nilitoka Kongo, nilikuwa naikala Bunia. Hii biashara nilianja fanya tangia Kongo huku, ni biashara nilizoea sana.
Ukiwa mjini Bunia.
Nikiwa Bunia nilikuwa nafanya, ila msukosuko ya vita ikatukimbiza tukapatikana vile kwa Uganda. Nilifika kwa Uganda nilikuwa sina kitu cha kufanya, nikaikala mimi naangalia olea kufanya, nilikuwa mimi najua talent yangu, nikakusanya kusanya pesa kidogo, ndio nikaanja tena kazi. Corona inasumbua vibaya, unaona wakati ya zamani tulikuwa tunafanya pesa, mesa hii pesa hakuna. Ndio tunazunguruka, unapata 1000 2000, basi unarudi nayo nyumbani.
Lakini maisha yanaendelea, alhamdulillah.
Basi pole pole tu, sio kama inastahili iendelee kwa binadamu.
Okay.
Ni maisha ya kupiganisha vita tu, kunagombana.
Kwa mfano kama zamani ulikuwa unaweza kupata 10,000 kwa siku, leo unaweza kupata elfu ngapi?
Sasa hii kufikisha na 5,000 ni kwa bahati.
Unaambia nini serikali ya Kongo?
Serikali ya Kongo yenye ndezi waambia wapiganishe, wapambane, watuletee usalama ili na sisi turudi kwetu tuikale vizuri na tufurahi. Ikale wao kwa kupata profit yao peke yao, ila watafute profit ya watu walio nini, walio nyuma. Mambo sisi tulitia yeye pale kwa kututetea. Hapana, yeye asikale, atafute profit yake, akule, akuwe mzuri na familia yake, wengine wanateseka huku nyuma, ni vibaya sana. Jina wananiita Davis Idi Nasibu, me ya sana watu wanazoea kuniita Strong B. Niko pia mwanamuziki ya hapa, mimi nafanya muziki.
Unafanya muziki pia?
Ndio.
Umetunga nyimbo gani?
Niko na nyimbo mingi yenye nimefanya. Ila kuko nyimbo moja nilipiga Kigegere ndio inaiti hapa.
Niimbie tu.
Walai maji ni bo. Yeah, haki ya Mungu maji ni bo. Walai maji ni bo.
Yeah, haki ya Mungu majini boa. Yeah, ah. Walisema kami sifai kuwa nawe, ila mimi sikujali nikakutamani wewe. Haki ya Mungu nakupenda, ah, yeah. Na sita tena baby tena kukuacha, ah, yeah. Oh, ah.
Kwa nini ulifikiria wimbo huu?
Basi ni nyimbo nilifikiria nipige mambo. Mimi nataka sana nyimbo ya upendo sana. Sisi wote Wakongomani tulitoka Kongo tunafika hapa, tuko wamoja. Ikuwe yule alitoka Nord Kivu, ikuwe mwenye alitoka Ituri, ikuwe mwenye alitoka Kinshasa, sisi wote wanaita wanani Wakongomani. Ndio hiyo mimi napiga kueleza ke sie bote tupendane.
Na sasa ni mashinani. Shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO linafanyia majaribio mpango wa kupima athari chanya ya nyumba za kijani za kuzalishia mazao au greenhouses ambazo wamewapatia wakulima ili kupata mazao zaidi na kuboresha mazingira ya kazi kwenye mashamba yaliyochaguliwa nchini Lebanon, ambayo yameathiriwa na changamoto ya kifedha na kiuchumi nchini humo, na tayari wakulima wanausifu mpango huo. Ahmad Haji Hassan ni mmoja wao.
قبل ما نركب ال multi chapelle كنا مفكرينهم مثل بعض، انه هون كل شيء عادي وما بصير شيء.
Kabla ya kuzitumia nyumba za kijani za kisasa za kuzalishia mimea, tulidhani nyumba zote za kijani ni sawa tu, lakini baada ya kuzitumia hizo za kisasa, tumeona kuwa ni bora kwa msingi wa ubora, kazi na uzalishaji.
وبعد ما ركبنا ال multi chapelle بين لنا انه لا، احسن كصحة للنبات، كشغل، كانتاج. الخيمة ال chapelle، الخيمة الحديثة فينا نقول، في تهوئة فيها أحسن من الخيام العادية، درجة الحرارة أفضل من الخيام القديمة، أريح للعمال إن كان بالقطف ولا إن كان بالشغل في المعاملات الزراعية بقلبها.
Nyumba za kijani za kisasa za kuzalishia mimea zina upitishaji mzuri wa hewa kuliko nyumba za kawaida za kijani. Joto ni bora. Ni rahisi pia kwa wafanyakazi katika uvunaji au katika ufanyaji kazi kwa ujumla.
Shukran sana mkulima kutoka Lebanon. Nami sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN kwa siku ya leo hadi hapo kesho, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika Twitter rambaza @HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN kwa siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.